Katika zoezi hili pekee la uwekaji wa alama za kubomoa, wengi wamekumbwa na simanzi. Nyumba za ibada, vituo vya afya na hata shule ni miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa.
Nimezaliwa mdogo mpaka nakuwa mkubwa, raia wanaishi hapa.
Tangu mwaka 1965 niko hapa Kiloleni. Nimesikitishwa sana. Tutakaa wapi?
Kwa mujibu wa wenyeviti wa serikali za mitaa ambao wameshirikishwa ipasavyo katika zoezi la uwekaji wa alama za X, zaidi ya kaya 10,000 zitakosa makazi ya kuishi katika kata za Kiloleni, Mapambano, Isevya, Cheo na hata Tambukareli.
Tuweze kujua tuhame hapa tuelekee sehemu gani. Kwa hivyo wanatunyanyasa. Sisi ndo wananchi wake na sisi ndo Watanzania na tumezaliwa humu.
Sasa ukija kutuambia kwamba tumevamia kwa kufuata ramani ya mwaka 1908 enzi za Mjerumani kabla ya uhuru, huko ni kuonea wananchi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunashindwa kuelewa kwamba wanataka kuweka kitu gani chenye faida kubwa kuliko maisha ya wananchi hawa.
Katika kata hii ya Mapambano, hasa mtaa huu ambao nimesimama, zaidi ya mitaa miwili hakutabaki nyumba hata moja, na hili jambo limeendelea kutia simanzi hasa kwa vikongwe kama hawa.
Wazee tulioachiwa nyumba na watoto, mimi niko pale peke yangu. Mwanangu amekufa, dada amekufa, mke wake amekufa, wakafuata watatu wote wamekwisha. Nimebaki niko hapo peke yangu. Sasa wanitafutie mahali pa kukaa, kakae wapi?
Kifo cha wengi ni harusi. Wapo waliodiriki kupiga goti kuomba msaada wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuingilia kati swala hili.
Tunalia, tunamlilia yeye ndio baba yetu, kwa sababu yeye ndio mkuu wa nchi. Ajue kabisa yeye ndio mtetezi wetu. Tutakwenda wapi na familia?
Na bila watu serikali haipo, na serikali ni sisi watu. Tunamuomba Mheshimiwa Magufuli, yeye ni mwanadini na ni rais wa Jamhuri ya Muungano, ainamie futi amwangalie na Mwenyezi Mungu.
Wengine wamekwenda mbali zaidi na kuamua hata kufanya mikutano ya ndani kutafuta namna ya kujinusuru katika sakata hili ambalo wanadai tayari litakuwa limewasababishia umasikini mkubwa, ingawa lengo lake ni uboreshaji wa rasilimali za taifa.
Nia yetu sisi kwamba sisi tulipata ardhi kihalali, tuna hati, huyo bwana mmoja jirani yangu, na tuna lizi.
Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la reli nchini, hakuna nyumba hata moja iliyowekewa au itakayowekewa alama za kubomoa itakayosalimika kwa madai kwamba maeneo yaliyojengwa nyumba za wananchi hao ni mali ya shirika la TRL kwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.